Kwa wakazi wa kijiji cha Kamukuywa wa kaunti ya Bungoma, ilikuwa hali ya kushuhudia maajabu ya Firauni siku hii, kwani yaliyokuwa yakitendeka katika ploti hii yalizidi yale ya Musa. Mama Ajuza mwenye umri wa miaka 67 kaamua kumgeuza kijana kama mjukuu kuwajibikia majukumu ya chumbani.
Nikasema mama, songa huku niangalie hapa. Sasa natafuta kwa keti mtu gani mwenye anaweza kuingia kwa kiketi. Nikasema mimi imani yangu inasema huyu mtoto anaweza kujificha hata kwa box na paka atapatikana. Vile niliingia kwa hiyo sofa na kweli mtoto nikamwona amemlalisha kwa ukuta kabisa na amefuruta kitambaa imeanguka ili mtoto asionekane. Ndio nikapika nduru.
Wawili hao wanasemekana kufumaniwa katika nyumba ya ajuza huyo na majirani, huku ghadhabu yao ikiwazidi walipogundua kwamba kijana huyo amekuwa mteja katika nyumba hiyo kwa muda sasa.
Kama saa 8 hivi nilisikia kelele, nikapika nikakimbia, nikakuta hapo watu wengi sana wako hapo. Nikasema kuna nini? Wakaniambia kwamba kuna mama amefungia kijana kwa nyumba.
Mamake kijana huyo sasa anaitaka serikali kuchukua hatua kali dhidi ya ajuza huyo ambaye wanahisi kwamba anaathiri maisha ya vijana wa kiume wadogo katika eneo hilo.
Kwa maana watoto wanaharibika kwa njia yenye hatuwezi kueleweka. Ona unaenda kwa mama wa mama wasee, hata sio mama wasee, au ni shosho. Anajua mtoto mdogo kama huyo, hiyo ni aibu tu.
Huku wengi wakilalamikia hali hii, wazee wanalalamikia changamoto ya aina yake ambayo wanahisi inachangia hali kuzorota.
Wanawake hapa Kamukuywa ni wengi ofisa, kupunguza ni shida, wanaume ni kidogo.
Leila Mohamed, QTV.